Ukitufuatilia katika Shalom Fire Online TV na Facebook Shalom Shalom na page Shalom Fire Online TV, utatukuta tuko kule. Basi utakapo subscribe na kushare, basi utakuwa umefanya jambo jema na Mungu atakubariki kwa hilo. Twende mbele za Mungu tuombe kwa ajili ya kwenda kulipata neno la Bwana katika kipindi hiki cha wakati wa jua kupunga. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako Mungu, tunasema asante tena kwa muda huu na majira haya. Ni muda mwingine tena Bwana umetukumbuka tena kusema na sisi katika wakati wa jua kupunga. Tunalimidi na kulitukuza jina lako, tunasema asante Bwana, kaseme pamoja nasi Bwana, kama ulivyosema enzi za Ibrahim, enzi za Adamu na Eva wakati wa jua kupunga na vizazi vilivyotangulia, na hata sasa leo unasema pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, tuko tayari kusikia. Baba, tupe nguvu, tupe masikio ya ndani tuweze kulifuata neno lako na kujua nini cha kufanya na wakati gani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Bwana Yesu, amen. Basi asante sana ndugu mtazamaji kwa kuchukua muda wako kunisikiliza na kunifuatilia katika kipindi hiki. Moja kwa moja tuende katika miungu. Kuna sauti za vitu mbalimbali, yamkini hata pia kuna sauti yako wewe mwenyewe unayezungumza, kuna sauti unaweza kuisikia. Lakini sasa utaijuaje sauti ya Bwana? Na sauti ya Bwana ikoje? Na sauti zetu zikoje? Na sauti ya vitu vingine zikoje? Na ni kwa nini tunakwenda kujifunza kuisikiliza sauti ya Mungu anayesema? Bwana Yesu asifiwe. Basi twende moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Isaya 42 mstari ule wa 21. Yes. Isaya 42 ule mstari, tuanze mstari wa 18, tutapata pale. Kwa nini kuisikia sauti ya Bwana? Sikiliza enyi viziwi. Tunaona kwamba kiziwi hasikii, lakini hapa Mungu anasema sikiliza enyi viziwi. Unapokuwa huisikilizi sauti ya Mungu, unakuwa ni kiziwi. Sasa huwezi ukaenda ukafanya kufanikiwa kama Mungu anavyotaka. Utajikuta unatembea katika mapenzi yako wala si mapenzi ya Mungu, kwa kuwa tayari wewe ni kiziwi. Ndio maana Mungu anasema sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Unapoambiwa kipofu, ina maana huna macho. Lakini pia sasa, je, utayapataje hayo macho ili uweze kutizama usiwe kipofu na kusikia usiwe kiziwi? Hivi vitu hivi viwili vinakwenda kwa pamoja. Usipopata macho yanayoona, mbele yako yamkini kuna shimo, utatumbukia kwenye shimo na uhai wako utakuwa umeishia pale. Usipoisikiliza sauti ya Mungu, utashindwa kufuata maelekezo sahihi ya kuweza kuulinda uhai wako na kuweza kwenda kama jinsi Mungu alivyotaka na kuishi katika dunia hii kama Mungu alivyokupangia na alivyokusudia. Sasa tunavyosema enyi viziwi na enyi vipofu, kuna upofu wa kiroho ambao huo ndio upofu mbaya zaidi kuliko hata upofu wa mwili. Kuna ukiziwi mbaya sana, ukiziwi wa kiroho kuliko huu ukiziwi wa mwili, wa damu na nyama. Sasa Mungu anaposema sikiliza e kiziwi, angalia we kipofu, ni katika ulimwengu wa roho. Na tunaona ulimwengu wa roho umekuwa na asilimia kubwa sana ya kuplay party au kuplay part kwamba wewe utaishi vipi na utakwenda vipi na utaona nini. Mpate kuona ni nani aliye kipofu. Sasa naposema sasa hivi hapa utaanza kujua ni nani aliye kipofu. Yamkini hata wewe ni kipofu katika ulimwengu wa roho, japokuwa una macho ya damu na nyama. Ila mtumishi wangu au aliye kiziwi. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu au aliye kiziwi, kama mjumbe wangu nimtumaye? Mstari wa 19 huo.
Isaya 42:19. Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hayasikii. Anaposema umeona mambo mengi lakini huyatii akilini. Mungu amesema na wewe sana kwa njia ya ndoto. Unapolala kuna vitu unaviona. Sasa ule ndio ulimwengu wako wa ndani wa roho, kwamba unaona, unasikia tu mtu anasema nimeota hivi. Pale ndipo Mungu anapokuambia wewe ni kipofu, ni mtumishi wangu. Yaani mtumishi wake anasema ni mtumishi wake kwa sababu gani? Anakujulisha ni mambo gani yanayoendelea katika familia ya kwenu. Anakujulisha ni mambo gani yanayoendelea katika ndoa yako, katika jamii ya kwako, katika nchi yako, katika eneo lako la kazi. Anakuonyesha kwa njia ya ndoto. Sasa kwa nini anasema wewe ni kipofu? Nadhani utakubaliana na mimi kwamba ni wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu anayesema na wewe kwamba amekuamini katika ile kampuni, anakuonyesha mambo ya kampuni ili uweze kuingia katika maombi na kupangua vya adui na kuruhusu vile vya Mungu viweze kufanya kazi katika hiyo kampuni au katika mahali popote pale ambapo umekuwa ukisafa. Sasa Mungu anakuonyesha. Sasa anasema amka wewe mtumishi wangu wa Mungu kipofu, upate kuisikia sauti yangu, upate kuona ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika pale katika kampuni au katika eneo hilo lolote ambalo upo. Mungu anakuonyesha. Au katika nchi, anakuonyesha hii nchi itakwenda kuingia kwenye vita, lakini kwa neno lako ukisimama, nikatafuta mtu wa kulitengeneza boma. Sasa nimekutafuta wewe, ninakuonyesha wewe ni kipofu, uoni. Sasa nakwambia amka, utizame, kwa kuwa amesema na wewe mambo mengi, lakini uyatii moyoni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo umeanza kunielewa kwamba ni wewe ambaye una macho ya kuona ya damu na nyama, lakini huoni katika ulimwengu wa roho. Kwa kuwa huoni, basi utambui ni nini Mungu anakueleza. Maana Mungu huwa anasema na mtu kwa ndoto, kwa maono na kwa watumishi wake, kama ninavyosema na wewe hivi. Mungu amesema na wewe muda mrefu kwa njia ya ndoto, sasa ameona uelewi, anakufunulia sasa kwa kupitia mimi mtumishi wake sasa hivi Mungu, kwamba hizo ndoto unazoziota Mungu huwa anasema na wewe, sasa anataka kufafanulie nini cha kufanya. Wewe ni mjumbe wa Mungu ambaye Mungu amekutuma. Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Mungu katika hiyo kampuni. Mtumishi wa Mungu sio lazima ushike maiki tu kanisani na kila kitu. Mahali popote Mungu ulipo pale, Mungu anahitaji ufalme wake unyanyuke kwa kupitia wewe. Kwa hiyo tayari wewe ni mtumishi wa Mungu katika hilo eneo ambao upo, amekuweka Mungu. Ni daktari, ni engineer, ni nani, katika pale ulipo, popote pale, ni sokoni, ni wapi, Mungu anataka ufalme wa Mungu udhihirike pale ulipo, na sio ufalme wa giza. Tumeona vitu vingi vinafanyika, matunguri, watu kwenye mabiashara wamekalia matunguri, lakini Mungu yuko wapi? Mungu ndo anayesema simama wewe mmoja katika hiyo kampuni uweze kuvunja hizo nguvu za giza, Bwana aweze kumiliki na kutawala, aonyeshe nguvu zake hapo kwa kupitia wewe. Sasa huelewi, unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Mungu amekuonyesha hiyo ndoto imesharudi si chini ya mara 3, 4, 5, 6, lakini huelewi. Sasa hebu leo fungua macho yako uweze kuelewa. Fungua hayo masikio yako nisikie, ili macho yako yaweze kupata nguvu. Akasema macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru, mpate kujua nini Mungu anachokisema, tumaini lenu katika siku zenu za mwisho. Haleluya. Sasa utakapoyatia moyoni, basi utaelewa. Masikio yake ya wazi lakini hayasikii. Masikio yako wazi lakini Mungu anasema na wewe, unaona tu ni vitu vya kawaida. Huyo ndio Mungu anayesema na wewe. Sio mpaka Mungu aje kwa vitisho, sijui nini na nini. Hapana. Mungu ni wa upole. Mungu ni mnyenyekevu. Anasema na wewe kwa upole. Sasa leo hii unaponisikiliza, hebu litie moyoni, rudi, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu akusamea, kurehemu. Uko tayari sasa kuanza kusikia na kufanya kama Mungu atakavyokuelekeza. Mungu anataka aseme na wewe direct, akupe ujumbe na nini cha kushughulikia asubuhi, mchana na jioni, masaa yote.
Sasa katika kipindi cha wakati wa jua kupunga, Mungu anarudi sasa kukukumbusha kwamba hizo ndoto tunazoziota, hayo maono unayoyaona, imefika mpaka mahali sasa mchana kabisa waziwazi unatembea, unaona vitu fulani, unasema hizi ndoto hizi. No, ni Mungu anasema na wewe. Haleluya. Mungu hawezi kushuka kumiliki na kutawala katika kampuni hapo akiwa yeye kama yeye ni roho. Atautafuta mwili ambao ndo wewe, ataingia ndani yako, atasema na wewe, atafanya mapinduzi kwa kupitia wewe, lakini ni yeye Mungu anayetukuzwa ndani yako. Haleluya. Hatimaye tutamiliki na kutawala pamoja na yeye. Na paradiso yako utaianza kuiona hapa duniani. Haleluya. Hivyo hizo changamoto hizo zitaondoka kwa wewe kuyasikiliza makusudi na maelekezo ya Mungu. Kumbuka kwamba tunapita katika changamoto tofauti, kila mtu kwa wakati wake na majira yake. Na Mungu naye hakaririwi, ila yeye anadumu kwa kuaminiwa. Sasa unapomwamini Mungu, anasema na wewe changamoto yako kwa wakati huo ni ipi na utatoka vipi. Usikariri, usikopi na kupesti. Mungu hayuko hivyo. Yamkini tatizo linalingana na la fulani. Sawa, unaweza ukachukua ule mfano, lakini msikilize Mungu, final say wako awe Yesu. Ndiye Roho Mtakatifu atakao anasema ndani yako. 21 anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Sheria ya Mungu iko pale pale. Wewe una nguvu sana, lakini pia utakapoacha kuifuata sheria ya Mungu, zile nguvu zako hazitaweza kufanya kazi. Mungu anahitaji afanye kazi na wewe. Amina. Sasa geuka, rudi, tubu, kanyenyekee. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Sasa utakapozidi kuendelea kukaa kuyapuuza hayo, utakuwa umeshaibiwa na kutekwa. Yamkini hapo hapo tayari umeshaibiwa na kutekwa. Sasa Mungu anakuonyesha uteka wako ulianzia hapa. Unaibiwa mambo yako 1, 2, 3, lakini hutaki kuelewa. Umeomba sana kwa muda mrefu, umefanya kila namna yote, umefunga, umefanya nini. Sasa Mungu anakuja kusema na wewe, kukupa maelekezo ya kuweza kutoka. Kumbuka kwamba Mungu, unapomwomba Mungu, kuna maelekezo Mungu anatoa na kuna destined helper anakuletea. Sasa amemleta huyo mtu, hutaki kumuelewa. Sasa Mungu akusaidie vipi? Sasa ndio maana hapa kwenye 22 akasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Wanakuwa wote kwa sababu gani? Wewe unapotekwa pamoja na hiyo kampuni nzima na Mungu amekuweka pale, mnakuwa tayari wote mmetekwa na kunaswa katika mashimo. Sasa anasema na wewe, kumbuka kwamba ilimhitaji Danieli tu kuweza kuingia kwenye maombi na kuliokoa taifa zima. Sasa na wewe kwa jina lako anakuhitaji wewe peke yako ili akupe maelekezo ya kuweza kufanya na kuingia kwenye maombi ili kuweza kuinusuru hiyo kampuni. Yamkini na watu 1500, 2000, 200, watu 10, watu watatu, watu 4, haijalishi kwa kiwango hicho hicho Mungu anakutumia wewe kwa kufuata maelekezo hayo. Sasa anasema lakini wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Unapozidi kuendelea kuchelewa, inakuwa ni kifungo, unaingizwa gerezani. Yamkini angali una haki zote na Mungu wako ana nguvu za kutisha kama nini, lakini bado umeshikiliwa kwa ujinga wako, kwa kutokujua. Maana katika Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Sio watu wa shetani, watu wangu walioitwa kwa jina langu, ambao hawataki kujinyenyekeza na kuomba ili Mungu aweze kusikia kutoka mbinguni na kushuka na kuiponya hiyo kampuni na kuiponya nchi. Sasa mmefichwa, mmekwenda deep, mmeingia katika magereza, mmekuwa mawindo sasa, hamna amani. Ukipita huku ni hofu zimetawala na mashaka. Wewe ukishaona kwamba una hofu, kila kitu kipatika kidogo, bosi ameingia tu hapo tayari hofu. Tayari umeshakuwa mawindo. Unawindwa. Wala hapana okoaye. Sasa wewe ambaye Mungu anasema na wewe umelala, hakuna anayesema aokoaye. Wewe mwenyewe tena umetekwa, umefungwa. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mmeshatekwa wote, mmefungwa wote minyororo, mnakokotwa msipopata, msipopajua. Sasa wote mnapelekwa kwenda kuchinjwa. Mungu anasema amka, amka wewe usinziae. Umefungwa, vifungo vimekuwa, umevizoea mpaka umeanza kusinzia.
Sasa Mungu anakuambia amka. Twende Kumbukumbu 8:11. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 mpaka 20. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11. Anasema jihadharini. Jihadhari. Sasa nyie mmeshakuwa mateka hapo, ni jihadharini, tayari mmekuwa wengi. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Kuisikia sauti ya Bwana. Kuna mambo fulani fulani ambayo anakuambia kwamba ujihadhari. Mimi ni Bwana Mungu wako, usione miungu mingine ila mimi. Zile amri 10 za Mungu zote anakuambia ujihadhari. Uisikie sauti ya Bwana uweze kuzifanya ili usije ukaingia ukawa kama mateka. Alizokuamuru leo, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Hapa nazungumza na makundi tofauti. Kuna lile kundi ambalo limejitambua halijanaswa katika mashimo, sasa liko katika mafanikio. Wamefanikiwa, wamejenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, biashara zimekwenda vizuri, makundi ya ng'ombe na kila kitu kimeongezeka. Sasa nakwambia jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka. Benki kuko well off money. Makampuni ya kitalii yanaleta wageni tu, dola zimejaa kwenye kampuni. Usije ukajipiga piga kifua ukasema haya yote ni akili yangu, ni mzazi wangu alinisomesha na leo hii ninapata matunda yake. Ukamsahau Bwana Mungu wako. Na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, na kila kitu ambacho unacho kimeongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke. Tahadhari kabla ya hatari. Hapo moyo wako usiinuke. Kwa nini amesema moyo wako, sio mwili wako au nafsi yako? Moyo siku zote huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Baba, mama, shetani, nani, hakuna anayeweza kuuchunguza moyo ila ni Mungu peke yake. Kwa hiyo hayo Mungu anayokupitisha huku, usifikiri Mungu amekuacha. Ngati anasema ombeni wala msikate tamaa. Sasa unapoomba wala usikate tamaa, kuna vitu vingine Mungu anakupitisha huko ili kuutengeneza huu moyo pale atakapokuja kukujalia kila kitu kitakapoongezeka, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, kwa kuwa tayari atakuwa ameshaweka alama fulani fulani kwamba okay, hapa nipita, okay. Muulize komando mafunzo aliyoyapitia, alafu anapokwenda vitani pale nini anachokifanya, na atakapomaliza pale nini kitakachoendelea. Hatakuwa na usaliti wote katika nchi yake, maana yale yote ameshapitia, anayajua hayo. Kwa hiyo Mungu anapokupitisha hapo, anakuandaa kwanza uyajue hayo. Utakapokuja kufanikiwa kumbele, basi usimsahau Bwana Mungu wako, kwa kuwa hivyo vyote utakapofanikiwa hivyo si kitu mbele za Mungu zaidi ya hiyo nafsi yako na roho yako ambayo anaitaka iende kule mbinguni kwenye pumziko la milele, pale penye kusifu na kuabudu, tukiimba mtakatifu.
Mithali 1:23. Mithali 1:23 inasema hivi: geuka kwa ajili ya maonyo yangu. Haleluya. Geuka kwa ajili ya maonyo yangu. Mungu amekupitisha hapo kwenye nani makali ili uweze kugeuka. Sasa umeweka shingo ngumu. Nasimama muda huu na majira haya kuambia geuka kwa ajili ya maonyo ya Mungu. Tazama, nitamwagia roho yangu. Kuna roho utakapogeuka, kuna roho Mungu ataimwaga ya kwake. Itakuwezesha kupita katikati ya huo moto, mwali wa moto, ili usiweze kuteketea. Katikati ya maji mengi. Hiyo roho ambayo Bwana amemwaga ndani yako, utapita hapo, lakini utakapokubali kugeuka na kumtii yeye, Roho wa Bwana ataingia ndani yako. Tazama, nitamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Neno la Mungu ni roho. Hiyo roho itakapoingia ndani yako, basi itakujulisha maneno ya Mungu. Mbingu inataka nini kwa muda huo, ufanye nini kwa ajili ya kuwakomboa watu, kwa ajili ya kuikomboa nafsi yako, kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watu wengine. Mungu atakujulisha, atajaza maneno yake ndani yako. Haleluya. Kumbuka Mungu ametukomboa sisi kwa ajili yake yeye mwenyewe, wala si kwa matakwa yetu. Sasa kama anatukomboa, ametukomboa kwa ajili yake yeye mwenyewe, basi yeye mwenyewe anajua nini kinachotakiwa sisi kufanya kwa muda huu na majira haya. Kwa hiyo usihangaike wala usifadhaike, tulia mbele za Mungu. Mungu atasema na wewe. Si amesema katika Ezekieli 2, e mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema na wewe. Sasa roho utakaposimama ni tayari uko active kuactivate ile roho ya Mungu ingie ndani yako. Itakapoingia ndani yako sasa itaanza kusema, itakuwa sio wewe tena unaomba. Kumbuka hata Yesu Kristo akiwa msalabani alisema ikiwezekana kikombe kiniepuke, lakini alivyojiactivate roho ya Bwana akaingia ndani yake, akageuza ule usemi, akasema mapenzi yako na yatimizwe, walakini sio kama nipendavyo mimi, bali mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yako, ndani yangu. Sasa na wewe pia ufike mahali sasa Roho wa Bwana akuwezeshe kusema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na hapo ndipo tunapompiga bao shetani dakika za 90, kwamba hakuna dakika ya nyongeza ya kuweza kurudisha ile goli, linaingia moja kwa moja na ushindi tayari unakuwa mbele zetu. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Tayari tunafunga bao, alafu mpira unakwisha. Tayari kikombe kinaenda mbinguni. Tunamiliki na kutawala pamoja na Yesu Kristo kwenye kile kiti cha enzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Bwana. Sasa mkazo wangu katika ile Kumbukumbu la Torati 8:11, jihadhari sana. Maanake mbele kuna ushindi. Na huo ushindi stili bado tunaendelea kuishi hapa. Huo ushindi na hizo baraka zisije ukafanya ukabweteka ukamsahau Bwana Mungu wako. Tumeona wengi wakibarikiwa makanisani tena hawaendi, hawataki tena fellowship na Mungu, maanake tayari akili na moyo umeshamezwa na vile vitu ambavyo Mungu alimbarikia akavisahau. Sasa kuna hatari pia kuingia katika jaribu lingine, kujaribiwa na vile vitu unavyovitaka wewe mwenyewe. Unapomkubali Mungu na kumwactivate kila muda, basi majaribu yanapokuja, Baba anakuambia tu, mwanangu, hapa ni hiki hapa hivi. Ondoka zako shetani, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwamba msisumbukie leo wala kesho, mle nini mnywe nini. Baba tayari anavijua hivyo. Ikiwa nyinyi ni wa thamani, si zaidi ya ndege wa angani, wanakula na kunywa, na maua ya kondeni yaliyovikwa kuliko fahari ya Sulemani. Je, nyinyi si zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie ule mwisho ambao ni wa milele kuliko hivi tunavyoviona ni vya muda tu, vya kitambo tu, vinapita. Basi twende mbele za Mungu, nikuweke mikononi mwa Mungu kwa toba. Sema, e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninatubu, ninaomba unirehemu, unisamehe. Umesema na mimi kwa njia ya ndoto sijaelewa. Basi kuanzia leo ninaomba nitatembea na wewe mguu kwa mguu Hatua kwa hatua katika jina la Yesu Kristo, ili kuweza kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Ninakukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe kuanzia leo, gonga muhuri wa damu ya Yesu Kristo, nitembee katika mapenzi yako. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Asante Baba kwa ajili ya mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru, nikikabidhi kila kitu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi kwa sala hiyo fupi, Mungu atakuwa amekusamehe na kukurehemu na kukurudisha katika njia ambayo inakupasa wewe kuipita kwa muda huu na majira haya. Basi utakapo subscribe utakuwa umetoa sadaka yako kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante, karibu tena kipindi kijacho katika jina la Yesu Kristo. Shalom Fire Online TV ndio chaneli yetu. Ukisubscribe hapo, Bwana nakubariki. Amen. Oh.